Tunasoma neno la Mungu. Ibada yetu ya leo ni mchanganyiko Kifaransa na Kiswahili. Kila siku ya meza ndivyo vile tunafanya. Kichwa cha neno letu, kama tungekuwa kwa Faransa tungesema iko ulizo, comment avez-vous rencontré Jésus? Ndio neno letu lile. Kama ingekuwa kwa Kifaransa chetu ndivyo vile tungesema comment avez-vous rencontré Jésus? Kwa Kiswahili tutasema namna gani? Namna gani ulikutana Yesu? Wapendwa, mbele ninasoma kwa wewe mpendwa ambaye umeingia hapa. Yesu ndiye solution ya maisha yako. Yesu ndiye Mungu. Yesu, mumesikia tumesema hii meza ni irizi, bo tunaelewa ni nini? Ni kwamba Yesu, hii meza ni Yesu. Kwa maana tutakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Sasa Yesu mu maisha ya mtu ndiye anahitajika. Niseme kidogo hapa, kila mtu tungeuliza mtoto kitu gani chenye tunahitaji, si wote tutasema ni pesa. Kweli tunahitaji pesa sana, tunahitaji dolari, tunahitaji, kwa maana pesa uko nayo, uko na nyumba, uko na shamba, uko na chakula, unataka kwenda sijui wapi, utakwenda. Pesa. Bo, na katika nchi zetu hizi zenye ziko korompi, wakati uko na pesa ushuke tu kwenda kusamba ama wakushitaki kama pesa ziko mfuko. Bo, ba magistrat benye biko hapa basi nione mubaya. Ase kule masiba alikuwa anafanya mtu yuko na samba na yuko na anafanya mikono hivi. Yaani pesa zipo, ukinipa sheria nitakupa pesa. Lakini nikwambie mpendwa, kama vile Mungu aishivyo, sio pesa ndicho kitu cha muhimu maishani mwako na maishani mwangu, ni Yesu peke yake. Ukimkuta Yesu na ukimkutana na yeye maishani mwako na kusikia neno lake na liingie ndani yako, kwisha. Kwisha. Tuone watu wachache waliokutana Yesu na kitu gani kilitokea maishani mwao. Tunataka mtu wa kwanza ambaye tunataka kusikia habari zake ni katika Matendo ya Mitume sura yake ya 9, sura kenda mstari wake wa sura kenda, tuanze kwa mstari wake wa 4. Hapo kuna maneno ambayo tuone mtu huyu alikutana Yesu namna gani. Ni tuanze kwa mstari wake wa 3 basi. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Damaski, ghafula ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mstari wa 5. Na hapo ndipo kuna neno letu kubwa leo. Mstari wa 5, sikia. Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unaye niudhi. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasavyo kutenda. Ni neno la Bwana. Amen. Ile mstari wa 5, kama tungepata lebo usome ile mstari wa 5 mkifaransa, kama uko na Biblia, na kama hauna Biblia basi ujikopeshe rafiki yangu. Mstari wake wa 5, au anza kwa mstari wa 4 na mstari wa 5.
Tusome, nasema hivi: Il tomba par terre et il entendit une voix qui lui disait: Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu?
Wa 5.
Il répondit: Qui es-tu, Seigneur? Et le Seigneur lui dit: Je suis Jésus que tu persécutes.
Amen. Amen.
Amen.
Écoute, oh là là. Sikia mkifaransa anasema hivi. Qui es-tu, Seigneur? Wewe ni nani Bwana? Huyu ni mtu anakutana Yesu. Huyu ni mtu gani? Huyu ni mtu aliyekuwa anaitwa Sauli au nani? Saulo. Saulo huyu alikuwa ni mtu, sikia neno hili, alikuwa ni mtu mwenye alikuwa anatumikia Mungu. Saulo anakutana Bwana. Mnafikiri alikuwa mkazi ya nani wapendwa? Alikuwa mkazi ya nani wakati alikutana Bwana? Mkazi gani? Mkazi ya nani? Mtu mmoja anaweza kusema. Mnafikiri alikutana kule alikuwa mkazi ya shetani. Mama kule anasema alikuwa mkazi ya shetani. Wewe unasema nani mwenyewe anasema? Alikuwa mkazi ya, mnafikiri nani mwenyewe kuna sheria mahaba watu wawili? Tupate tuamue hii ubishi kwa hapa. Sauli alikuwa mkazi ya nani? Alikuwa mkazi ya shetani. Alikuwa anafanyizia shetani kazi. Ni kweli? Hapana. Alikuwa mkazi ya Mungu. Sasa hapa na hii mkutano wetu tukifanya ubishi tutakusanyika kwa vikundi viwili. Wapendwa, tulipata haya mafundisho Lemera kwenye tulikuwa. Na nisikia haya. Nimefundisha hili siku mingi lakini sikulisikia vile nimelisikia Lemera. Sauli huyu, kama tukianza pale juu, ni mtu ambaye alimucha, ni kwamba alikuwa na uoga wa Mungu na amezaliwa katika dini, amezaliwa katika hekalu, amezaliwa ndugu zake, baba zake walikuwa watu wanaomwabudu Mungu. Na hii kazi anayoifanya hapa ile siku anakutana na Yesu, alikuwa na hakika kwamba yuko anamtumika nani? Mungu. Sikia kidogo. Kama hatuna habari ya Sauli, tunaweza kufikiri kwamba alienda akiwa anakwenda kutumika, alikuwa na shetani naenda ku... Leo hapa Goma kuko watu wenyewe wamesema wako na kanisa la shetani. Wao wanasema kitu yote ya Yesu hawataki. Wao wamesema usikaribie meza. Kwao wale watu ukikaribia hii meza unapata laana. Hamna ile habari. Bo, wao wanajitangaza, wanaandika kanisa la shetani. Bo, si iko clear ule. Lakini Sauli hii safari aliyokuwa nayo kwenda Damaski, alikuwa wazi anajua kwamba ninatumika Mungu, na roho yake ilikuwa katika hakika kwamba hii ndiyo kitu nahitaji kufanya kusudi kazi ya Mungu iendelee. Sauli ni nani? Tunaweza kusoma habari zake za Sauli katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake, tusikie kidogo habari za Sauli peke yake anajieleza. Matendo ya Mitume sura yake ya 22, ile tu kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 22 mstari wake wa 3 na wa 4. Anasema hivi, Kifaransa kinasema vizuri sana. Kama Lebo ukitusaidia kusoma ile kwa Kifaransa utakuwa umefanya mzuri. 22 mstari wa 3 na wa 4 inasema namna gani?
Hivi, je suis juif, né à Tarse en Cilicie, mais j'ai été élevé dans cette ville-ci et instruit au pied de Gamaliel dans la connaissance exacte de la loi de nos pères, étant plein de zèle pour Dieu, comme vous l'êtes tous aujourd'hui.
Oui. Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe.
Verset 4.
J'ai persécuté à mort cette doctrine liant.
Uishie tu kwa ile tatu. Kwa ile tatu mkisikia, mtusamehe kidogo, rudia tena ile maneno kidogo. Ile tatu tu, msikie vizuri pole pole.
Paulo anasema hivi, je suis juif,
Yeye ni Myahudi,
né à Tarse en Cilicie,
nimezaliwa huko Tarsi, huko Silisi,
mais j'ai été élevé dans cette ville-ci
na nilelewa katika mji huu
et instruit aux pieds de Gamaliel
na nilifunzwa na mwalimu Gamaliel
dans la connaissance exacte de la loi de nos pères,
ili nipate kujua sheria kamili ya baba zetu,
étant plein de zèle
nikiwa na upendo wote kwa Mungu
pour Dieu, comme vous l'êtes vous tous aujourd'hui. Amen.
kama vile ninyi wote munataka kumtumika. Haleluya. Hivi ndivyo Paulo anajieleza. Yeye ni Myahudi, yaani ni mmoja wa Waisraeli, watoto wa Ibrahimu ambao wanamucha Mungu. Na tena huyu kulikuwa na walimu ambao wanafundisha watu maneno ya Mungu, kama vile tuko na chuo watu wa teolojia, wa grand docteur en théologie, ama watu wenyewe wamejazwa roho, wanabakia wakifundisha watu maneno ya Mungu. Sasa kipindi kile kulikuwa na mwalimu aliyejulikana katika kujua maandiko, alikuwa anaitwa Gamaliel, na huyu alikuwa mwalimu wa ajabu. Sasa Paulo na Sauli anasema kwamba huyu ndiye aliyenifundisha mimi, na nilikuwa na upendo, nilikuwa na zele, upendo wa kumtumika Mungu katika haki. Haleluya. Ndivyo hivyo Sauli alikuwa anaeleza, ndivyo mbele akutane Mungu, ndivyo alikuwa. Ni kwamba anaweza kusema alimtumika Mungu, alimwamini Mungu tangu utoto wake kutoka nyumba yao, na akafundishwa sheria ya Mungu. Na sasa hapa hii siku kumetokea na watu wanajiita Wakristo wanaofuata Yesu. Watu hawa walikuwa wanachafua sheria ya Kiyahudi ambayo ilifundishwa vizuri katika hekalu tangu wakati wa Musa. Katika zile sheria ilisema namna gani? Mtu asiyekuwa Mwisraeli hangeingia katika hekalu pale patakatifu. Mwanamke hana ruhusa, mtoto asiingie, mlemavu asiingie katika hekalu. Sasa Kristo na wanafunzi wake na watu waliokuwa wameamini Yesu walikuwa wanasema tumepata neema, sote tuingie katika hekalu, sote tumwabudu Mungu, hakuna tena mwanaume na hakuna tena mwanamke. Wayahudi wakasema hawa watu wanakuja kuchafua maneno ya nani? Ya Mungu. Sasa Saulo aliyependa Mungu akasema hawa watu wanahitaji kupata malipizi. Na kama tungesema pale juu, akaenda kwa wale Wafarisayo, mnipatie nini? Barua. Nataka kumaliza hawa wanaochafua maneno ya Mungu. Na wakampatia barua. Na wakati anakwenda anasema leo ni Damaski ndiko nitakwenda, kwa maana kule nimesikia kuna wanafunzi wa Yesu wanaochafua maneno ya Mungu, wanaita watu wasiotahiriwa waingie katika hekalu, wanasema wanaweza kukula chakula pasipo kunawa mikono, hawaheshimu Sabato na vitu vingine, munipe barua. Na Saulo akaenda, na iko yeye ndio alikuwa komanda mkubwa na ana watu wengine wanaokwenda naye. Wakati anakwenda yuko juu ya punda yake, anakwenda kwa maana kipindi kile watu wa pesa walikuwa wanatumia punda, na akaenda. Wakati wanataka kufika Damaski, nuru inang'aa juu yake na anasikia sauti. Nuru ilipong'aa juu yake akaanguka, na anasikia sauti inamuita hivi, Saulo, Saulo, mbona unanitesa mimi? Bwana tusaidie sana. Somo letu la leo ni hili: ulikutana Yesu namna gani? Yawezekana huko hapa hujamkutana Yesu. Nimekueleza kwamba mtu kitu cha kutafuta katika maisha yako ni Yesu kwanza. Na uangalie Kama uko hapa unasema umemkutana, ujifunze umemkutana namna gani. Sauli wakati ameanguka chini akashangaa. Sikia ulizo lake. Mukifransa wanasema mwa ile 5, qui es-tu Seigneur? Wewe ni nani Bwana? Bwana tusaidie sana. Alijua Sauli katika maisha yake, alijua kwamba yuko na Mungu, yuko na Bwana na anatumikia Bwana. Sasa huyu anayemuita kwamba anamsumbua ni nani? Jibu likasema ni mimi Yesu unaye mutesa. Wapendwa, nimekuambia kwamba kweli sote tunajua kwamba alilokuwa nalifanya, tupatie sheria basi. Ule mama mwenyewe alifanya, mwenyewe alisema wa kwanza, alikuwa anafikiri anatumika Mungu, lakini kumbe alikuwa anatumika nani? Shetani. Roho yake, mawazo yake, akili zake zote na watu wake walijua kwamba mtu anayetumikia Mungu ni Saul, kwa maana anawinda wale wa Kristo na kuwafunga, lakini kumbe alikuwa mkazi ya shetani. Roho yake ilijua kwamba ni Mungu ninatumika. Mu maisha yetu tunakutana na mambo kama na haya. Tunafanya vitu vingi tukifikiri kwamba tunatumika Mungu. Huku kwenye bazee tunakutanaka huku ku communauté. Ku communauté, wakati kwa mazungumzo ya communauté, utasikia bazee mnakutana na magharibi, mmekunywa kahawa, bawili wawili, batatu batatu. Oh, unajua marenio zinaanza. Angalisho na marenio za vikundi kwa ajili ya kazi ya nani? Attention. Vikundi vikundi. Huku kwenye tunaenda marenio sasa, bakutoka kule banakutana kama ni Bukavu, kama unaona wale biko wanafanya hivi na hivi na hivi. Kwanza hii kazi ya Mungu ilishaharibika hivi na hivi na hivi. Wewe unataka kufanya nini? Ulifikiri Mungu ni fenea njo unataka kumsaidia? Nani asaidie Mungu? Nani? Tulikuwa pale kanisa la Mungu tukaambia vijana vile, mwa ile wakati kulikuwa kitu kilikuwa kinaitwa Sepeza Libre. Bao bengi hapa habakuionaka. Sijui benye balisikiaka Sepeza Libre. Kuko benye balisikiaka huko. Wachache, ilishakuwa jeunesse lakini. Me wazehe tulipita mwa hii Goma kulitoka kitu kinaitwa Sepeza Libre. Kulifika mouvement ya vijana wanakuwa sio vile wanasikia wivu ya kazi ya Mungu. Wazee wanaanza kuharibisha, tutaleta mabadiliko na hivi na hivi na hivi na hivi. Malheureusement ile mouvement yote pale babiana bote bote liko hoi. Kijana Kaudensi, kama ningesema majina moya najua na tunajua majina we, wale wenyewe walikuwa vifua, tunataka kurekebisha. Utarekebisha nini wewe? Kama unaona kazi ya Mungu kuna mtu anaifanya vibaya, yawezekana ni mchungaji anafanya maneno yenyewe haupendi, yawezekana ni chef de chorale, yawezekana ni muombaji, yawezekana ni mtu fulani katika kanisa lenu. Wende upige magoti, ambia Mungu, Bwana, hili analolifanya silo sawa, na kama silo sawa, Mungu atajiokipe na nani? Na yeye. Kwa maana wengi wanafanya kama vile Saulo, wanafikiri kwamba wanatumika Mungu, kumbe wanatumika nani? Shetani. Saulo ile siku akakutana na Yesu. Kama tukifuata huku chini, tunakwenda kuangalia Saulo anaenda kutubu, anaenda kuungama na anaenda kusema kumbe Yesu wewe ndiwe Bwana. Na leo wapendwa, kama tuko na kitu kinaitwa kanisa leo ni kwa sababu ya Paulo. Paulo ndiye mwenyewe Yesu akisha kumwamini Yesu akajiokipe na yeye. Tunasoma katika maandiko kwamba Yesu wakati alikutana na Yesu hapo, alienda kwa mtu anayeitwa Anania hapo Damaski. Anania akamfundisha maneno ya kwanza. Baadaye alikutana na Barnaba, lakini baadaye Yesu peke yake akamkamata akaenda kumtia mjangwa, sijui miaka ngapi, sijui miezi ngapi. Yesu akamfundisha maneno yake. Na Paulo leo kama tuko na injili, leo kama tunahubiri Yesu Kristo kama vile ipasavyo injili ya neema, ni kwa sababu Saulo alikutana Yesu na jina lake likabadilika akawa Paulo, na akasimama katika injili ya Yesu Kristo inayofaa. Rafiki yangu, mama, dada, mtumishi na mjakazi mwenzangu, umekutana na Yesu namna gani? Unamtumika Yesu namna gani? Je, si kama vile Saulo? Mimi napaswa kujiuliza, je, mimi sifanye kazi kama vile Saulo? Verifie namna gani umekutana na Yesu. Bwana anasema namna gani? Tunapomkutana Yesu sawasawa, tukisoma katika Injili ya Yohana sura yake ya kwanza, sura ya kwanza mstari wake wa 12, neno la Mungu linasema hivi. Injili ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 12. Sikia watu wanaomkutana Yesu sawasawa kama vile Saulo alimkutana, kunatokea muujiza fulani. Katika Injili ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12 nasema, lakini wote ambao waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Lebo utasoma lile neno pia. Na hapa kama hatuyakosea, kama tungesema hivi, lakini wote ambao waliomkutana Yesu aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, lakini kwa Mungu. Amen.
Inasema hivi, mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Amen.
Amen. Hapa tunapata, tumesema habari ya Saulo ambaye amegeuka sasa Paulo. Alipomkutana Saulo sasa, wakati amemkutana anasema namna gani? Katika mafundisho yake anasema kuishi kwangu ni nani? Ni Kristo, na kufa kwangu ni nini? Faida. Baada ya kumkuta Yesu Kristo sawa sawa, tunamkutana Yesu namna gani vizuri? Yaani tunasikia neno lake, baadaye tunalikubali neno lake na kulishika lile neno. Tunapokubali neno la Yesu Kristo, kulisikia na kulishika jinsi lilivyo, hapo mara moja tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Na tunaitwa sasa kufuata Yesu Kristo tukimfanana katika maisha yetu na kufanya kazi yake kama vile atakavyo, tukijitenga na dhambi. Haiwezekani mtu kusema nimemkutana Yesu na aendelee katika kusengenya, aendelee katika ulevi, aendelee katika uzinzi na uisherati, aendelee katika kuua na kupigana, aendelee katika machafu yote ya dunia. Hapana. Yesu anatubadilisha tunapomkutana na kukubali neno lake. Hapo mara moja tunabadilishwa na tunafanywa kuwa watoto wa Mungu, na hapo sasa tutatenda kazi sawa na mapenzi yake, kwa maana si sisi tena tutafanya kazi, lakini Yesu atafanya kazi kupitia sisi. Katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3, hapo ndipo Paulo anasema kwamba sisi tu wafanya kazi pamoja na nani? Na Mungu. Mpendwa, hata uko mdhaifu wa namna gani, hata uko haukusoma au ulisoma, uko mama, uko baba, uko kwa hali yote unayokuwa nayo, acha Yesu aingie ndani yako. Na Yesu akishaingia ndani yako, fuata maneno ya Yesu. Bo, hapa tunapata probleme sasa. Probleme gani? Inatokea wakati mmoja tunaweza kusema tumempokea Yesu, lakini hatutafuata maneno ya Yesu, tutafuata maneno ya watu, maneno ya jamaa, maneno ya ukabila, maneno ya kikundi, maneno ya baba, maneno ya mama.
Kule Butembo tunasikia kwamba watu walienda kuhubiri wale wa Mbuti kule. Wakati wako wanahubiri, aseme walikuwa wanahubiri, kulikuwa kijana mmoja Mumbuti, wakati mhubiri anaanza kuhubiri maneno na kolea, anasema haleluya, amen. Baba yake anampiga we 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 we. Ile maneno inaambukiaka, usikuwa unaitika. Usiitike wakati ule mhubiri anasema ule wa Butembo ule, usikuwa unasikia maneno yake, kwa maana isikuambukie. Bahati gani maneno yake Yesu ikuambukie? Maneno ya jamaa ndio inatuambukiaka. Maneno ya kabila yetu ndio inatuambukiaka. Maneno ya bose wetu ndio inatuangukiaka. Maneno ya marafiki inatuambukia na tunayashika kuliko kushika nini? Neno la nani? Ukiwa umemwamini Yesu, umekutana na Yesu, mpendwa, utii maneno yake. Kwa maana kuna watu walikutana Yesu, walimuona, lakini hawakubadilika. Kwa nini? Hawakutii maneno yake. Ukikubali maneno ya Yesu utabadilika, hautakuwa tena yule mtu wa zamani, utakuwa mtu mpya. Katika Injili tu ya Yohana sura yake ya leo ni Injili ya Yohana kabisa. Injili ya Yohana sura yake ya 4 mstari wako wa 25 na 6. Lebo uanze kusoma. Injili ya Yohana, l'évangile de Jean, chapitre 4, verset 25 jusqu'à 26, et puis tu vas sauter au verset 29.
Il est écrit ce qui suit, Jean 4, 25 à 26. La femme lui dit, je sais que le Messie doit venir, celui qu'on appelle Christ. Quand il sera venu, il nous annoncera toutes choses. Jésus lui dit, je le suis moi qui te parle. Verset 29.
Amen. 29.
Venez voir un homme qui m'a dit tout ce que j'ai fait. Ne serait-ce pas le Christ?
Amen. Amen. Akamwambia sasa, anasema hivi, 20 na ilikuwa 20 na ngapi? 29 hadi tulianza 25. Biblia inasema hivi. Yule mwanamke akamwambia, ninajua Masia anakuja, anayeitwa Kristo. Kama yeye atakapokuja atatuambia maneno yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Haleluya. Turukie kwa 29. Akasema hivi, kujeni mutazame mtu ambaye aliyeniambia maneno yote ambayo niliyoyatenda, huyu siye Kristo. Amen. Tunapata picha ya pili. Tumeona Sauli ambaye alikuwa, tumeona Paulo aliyekuwa anaitwa Saulo amekutana na Yesu na amesikia maneno ya Yesu na amekubali maneno ya Yesu mpaka anasema kuishi ni Kristo na kufa sio problem, ni faida. Amen. Maisha yake yote yamebadilika. Anasema maisha ya zamani, hapa ndipo anasema kwamba maisha ya zamani, anasema hivi, si mimi ninayeishi sasa, lakini nani anayeishi? Kristo ndiye anayeishi ndani yangu. Ni kwamba Paulo c'était Jésus ou c'est rien. Aliweka sikio lake kwa Yesu na alifanya lolote Yesu alilomwambia, na hili likafanya kwamba huyu Paulo anakuwa nuru kwetu, anakuwa mtumishi ambaye alisema neno la Mungu na alimaliza vizuri. Tukasikia katika waraka wake, nafikiri kwa Wafilipi, anasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri na sasa taji lina ningojea. Haleluya. Alichokifanya, alikutana Yesu, wapendwa, na kitu cha pili, na akashika neno la Yesu. Mtu wa pili tunakutana ni huyu mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria, Biblia inasema alikuwa ni kahaba, anakwenda kuchota maji. Kumbe ile siku Yesu yuko pale kwa kisima cha Yakobo, anafika na mtungi wake, anataka kuchota. Yesu anamwambia unipe maji ninywe. Mwanamke anamwangalia vile anavaa, vile anafanana, akasema wewe uko Myahudi na mie niko Msamaria, tunachangiaka wapi? Yesu akasema ukinipa mimi na mimi nitakupatia maji ya nini? Ya uzima, na hautakujaka hapa tena kuchota maji. Akamwambia unipe kwa yale maji basi.
Yesu akamwambia sawa, nitakupa lakini ufike na bwana wako. Mwanamke anamwambia mie sina bwana. Yesu anamwambia très bien, kweli hunaye, kwa maana ule watano uko naye siye wako. Mwanamke anatishwa, kwa maana ndivyo alivyokuwa. Rafiki yangu, dada, mama, papa ambaye unayekuwa hapa, uko na mwanamke ambaye haiko bibi yako. Neno la Mungu limesema na wewe mara nyingi, lakini ukingali unafrekante ule mwanamke. Na Yesu anakuambia leo unahitaji kukubali kwamba unazini. Yule mwanamke akakubali kwamba hakika ndivyo ilivyo, na akasema hivi, inaonekana wewe ndiwe Masia, kwa maana tuliambiwa kwamba Masia atakuja na atatuambia maneno yote. Yesu akamwambia ndimi. Na yule mwanamke akamkubali, na alipomkubali akaenda mjini mwake akatangaza habari katika kijiji chote kwamba muje, nimeona mtu anayeniambia maneno yangu yote, huyu siye ndiye Kristo. Biblia inatueleza kwamba mji yote ikamwagika, ikafika kwa Yesu. Yesu akawahubiri na Yesu akaenda kwao. Wayahudi walikuwa hawakulake pamoja na Wasamaria, lakini ile siku Yesu akaenda pale na wanafunzi na wakalala pale wakakula pamoja. Haleluya. Huko naepuka kukula karuho bataniloga na karuho nayo banduku ilisha kwa dini. Mnaona kama karuho ni dini. Bo pale nikigusa pale maneno yanaharibika sasa. Usikule karuho bali kuloga hivi. Kweli eske tuliulizaka na kwa watu wengine wanafanya research baone ile kitu ile dawa inaitoka karuho. Eske huko mwenyewe alishaiona? Hakuna. Hakuna. Msishangae na iko mite karuho n'existe pas. Pale sasa job mtanipiga mawe sasa. Msishangae karuho n'existe pas. Iko kitu shetani aliunda kusudi atutrouble na atuchanganishe na atuletee shida katika jamaa na katika makanisa. Nataka kukuambia nini? Yesu na wanafunzi wakaingia Samaria na wakakula. Ile siku hawakuogopa tena. Hawakuogopa. Hawakuogopa tena. Yesu nimekuambia, ukiwa naye kweli ndani yako na ukisikia maneno yake yakae ndani yako, usiogope, usiogope. Neno linasema kwamba watafika kwako watu 1000, watafika kwako kukuua kwa njia moja, watarudia kwa njia ngapi? 7. Ile maneno tunayasemaka ni mkinywa tu sawa vile slogan, lakini hatuyaamini. Lakini nikwambie kwamba ni kweli, kama Yesu yuko ndani yako usiogope. Yesu akaingia, mwingine yote kaokoka. Huyu mwanamke Msamaria naye alikutana Yesu na akaamini maneno yake na akabadilika akawa mtu mwingine. Lakini mbele tumalize, nikwambie watu waliokutana Yesu na wakasikia maneno yake lakini hawakubadilika, wakabakia wale wale. Kama tukisoma katika kwanza kuna habari ya ajabu katika Mathayo, katika Yohana sura yake ya 9 mstari wake wa 6. Injili ya Yohana njoo mwenyewe tuko leo. Yohana mstari wa sura yake ya 6 mstari wake wa 24. Biblia inasema hivi. Yohana sura 6 mstari wake wa 24. Tutaona mtu mwingine mwenyewe alikutana na Yesu na akapata muujiza kwa Yesu lakini hakumjua Yesu. Biblia inasema hivi katika Yohana sura yake ya 9 mstari wake wa 6. Biblia inasema hivi. Inasema kwamba wakati alipokwisha kusema maneno haya, akatema mate kwa udongo, akafanya matope kwa yale mate, akapaka macho yake kipofu, macho ya kipofu kwa matope. Akamwambia, kwenda zako unawe katika kibirika ya Siloamu. Basi akakwenda zake, akanawa, akarudi anaona. Basi jirani zake, samahani, ninarudi kwa mstari wa 7, mstari wako 35 sasa. Yesu alisikia Ya kama walimutokeza nje, akamuvumbua, akamwambia, unaamini mwana wa Mungu? Akajibu akasema, yeye ni nani Bwana, naweza kumwamini? Bwana tusaidie sana. Hapa Yesu anakutana huyu kipofu aliyekwenda kwa kisima cha Bethsaida. Huyu ni kipofu aliyezaliwa kipofu. Anakutana Yesu. Yesu anatema mate. Kwa maana hapa kulikuwa kumekuwa maswali mengi, labda baba yake ndiye alifanya dhambi, labda mama zake, labda yeye. Yesu akasema pana, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yesu akatema chini, akaweka matope kwa macho yake, akamwambia wende unawe. Akaenda kunawa. Wakati alitoka huko alipata maulizo mengi, ni nani aliyekufungua macho? Akajibu kwamba ni mtu mmoja aitwaye Yesu. Anamsema munamna ya mtu hamjue. Na sasa hapa kwa 35 anakutana Yesu peke yake. Yesu anamwambia hivi, unamwamini sasa? Akasema, nani? Nimwaminije? Mbona simjue? Ningemuona na mimi ningemwamini. Yesu anasema ni mimi. Naye akamwamini hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini mbele muamini, tangu alipofunguliwa macho mpaka siku ile Yesu alipomkutana mara ya pili, alikuwa hamjue Yesu. Wapendwa, mtu anaweza kuponyeshwa na Yesu. Kuna watu wengi wanakwenda kwa watumishi. Kuna watu wengi wanapewa kazi na wanapewa baraka na Mungu. Mungu anampatia kazi, anampatia hiki na kile, anampatia mwanamke, anampatia nyumba, anampatia parcel. Mungu anaweza kutenda hiyo. Lakini usifikiri kwamba kupewa parcel ndio itaacha na muamini, ndio itaacha na mfuata. Kuna wengi wanatendewa miujiza na Yesu, lakini wanabakia wale wale. Ni kwamba neno lake Yesu halikuingia ndani yao. Kuna wengi wanapata miujiza kutoka Mungu, lakini kwa kuwa neno la Mungu haliko ndani yao, watu hawa hawawezi kumjua Mungu. Kusudi mtu apate kumtambua Mungu, lazima mtu huyu apate kuweza kukubali neno la Mungu na likae ndani yake. Bila hiyo mtu huyu hatafaa kitu. Kinachobadilisha mtu, kinachofanya mtu ageuke kuwa mtu mwingine, kweli amekutana Yesu kama vile tunapokuwa hapa, lakini pia akubali kutii Yesu peke yake. Kwa mwisho tunaweza kusoma tu mbele tunamaliza. Hii ni kundi la mwisho katika Yohana sura yake ya 20, Yohana sura yake ya 6 na mstari wake wa 24 hadi wa 6. Lebo utusaidie kusoma hapo. Yohana sura 6 mstari wa 24 hadi 26, na kisha tutarudi kwa 67 na 68 na tunamaliza somo letu la leo.
Inasema hivi: les gens de la foule ayant vu que ni Jésus ni ses disciples n'étaient là, montèrent eux-mêmes dans ces barques et allèrent à Capernaum à la recherche de Jésus. Et l'ayant trouvé au-delà de la mer, ils lui dirent: Rabbi, quand es-tu venu ici? Jésus leur répondit: En vérité, en vérité, je vous le dis, vous me cherchez non parce que vous avez vu des miracles, mais parce que vous avez mangé des pains et que vous avez été rassasiés.
Amen.
Amen.
Ishia kwanza hapo. Hapa ni kundi la kutisha. Wale watu huko Yerusalemu wanakutana Yesu, wanafika kwa mkutano wa Yesu, wanahubiriwa na Yesu, Yesu anaponya wagonjwa wao. Amen. Wapendwa, nataka maliza. Mnajua kumwisho njoo kuna kuwaka maneno ya mwisho. Angalia pembeni, kila mtu angalie pembeni yake kama kuna mtu anasinzia, mlamushe kidogo. Sawa, nataka kusema neno la mwisho. Angalia pembeni, fanya tu kazi kidogo. Angalia pembeni. Sawa. Nataka kusema hivi. Muone sasa hili kundi la mwisho. Wayahudi wengi walikuja kwa mikutano ya Yesu, na siku moja Yesu akawahubiri karibu mchana mzima na akaponya wagonjwa wao. Akisha kuwaponya walikuwa na njaa. Yesu akasema hawataenda hivi. Akaambia wanafunzi kama mna chakula. Wanafunzi wakasema hatuna.
Kuna mikate tu miwili na samaki watano. Yesu akaita ile mikate, akaiombea mikate ikawa mingi, samaki wakawa wengi. Biblia inasema kwamba walikuwa zaidi ya watu 5,000. Walikula, walikula, walikula wakashiba. Ni kwamba ile siku eske mnanifuata wapendwa? Yesu aliponya wagonjwa wao. Walikuwa na njaa wakapata chakula. Bo, ile ndio inaacha makanisa yetu inabomoka. Kwamba pale hakukwake miujiza, naenda kutafuta kanisa ya miujiza na watumishi. Hata unaenda kule na kule hutaokoka. Kinachookoa ni nini wapendwa? Ni Yesu, ni neno la Yesu Kristo. Utakapoliamini na kulishika, hapo ndipo wokovu utakuja kwako. Hapo ndipo utazaliwa na utakuwa mwana wa Mungu. Sasa watu hawa wakashiba na wakarudia. Siku nyingine wanasikia Yesu yuko, wakaenda kumtafuta wakamkosa. Wakavuka mpaka wakamfuata kwenye alikuwa. Wanaenda kumkutana kule, wanafurahi, Yesu tumekupata. Mbona tulikuwa tunakutafuta hii siku mbili, hatukuonake. Ulikuwa wapi? Tunataka kukusikia, tunakutafuta. Yesu akawaambia, ninyi hamunitafute. Miujiza haikuwasaidia, neno haliko kwenu, lakini shibe. Shibe ndio inaacha mnanitafuta niwatengenezee tena mikate. Sikia wapendwa, na wale wale watu waliokula ile mikate, walioponyeshwa na ile miujiza, ndio wale waliolalamika wakati Pilato aliposema tumsulubishe nani? Wale wale ndio walisema mumsulubishe nani? Yesu. Mikate ya Yesu wameikula, miujiza wameifanya. Wapendwa, kuna watu wengi sana wanasema hata makanisa, kuna makanisa yanabomoka. Tulisikia historia ya kanisa moja huko kwenye tulikuwa, wa vijana walisimama, huyu mchungaji hana maendeleo, anatuharibishia kanisa, anamfukuza. Banamfukuza. Aya ya. Fanya ile kazi tu, endelea. Endelea. Wapendwa, msiingie katika erreur kama na ile. Yesu ndivyo vile alifanya maendeleo, hata tungejenga namna gani, hata tungetia oro chini, lakini kama mtu hapate neno la Yesu ndani yake, ile oro haitafanya kitu. Haiko maendeleo ndiyo inafanya kitu, haiko kitu kingine, ni kitu kinaitwa neno la Yesu Kristo. Tunapolikubali, tunapoliitika, lile neno linatubadilisha. Wale watu walifuata Yesu, neno lake hawakulishika, walifuata materiele, walifuata maendeleo, na vitu vingi vyenyewe vinabomoa makanisa leo ni pesa. Si hatuzikulako hivi na hivi, pale hatukwako, kabila yetu haiko pale, kwanza ule hatujue, basi tumfukuze. Na kanisa na kazi ya Mungu inaharibika. Wapendwa, haiko njoo vitu vyenyewe vinaleta wokovu vile, ni kushika neno la Mungu. Mama, unashika neno la Mungu namna gani? Dada, papa, hili ndilo linafanya kwamba mtu anapokuwa amekutana Yesu na amekubali neno lake, mtu huyu anakuwa kiumbe kipya, anakuwa mwana wa Mungu na anakuwa mtu wa kwenda mbinguni. Haina maana wewe kushiriki kanisa, kufurahia, tuliimbiwa mzuri leo, tuliimba mzuri leo, tulihubiri mzuri leo, tulibarikiwa leo, lakini neno halina nafasi ndani yako. Mpendwa, itakuwa ni kupotea. Kwa ile sura tu tunasikia mtu wa mwisho katika ile sura ya 5, ya 6, tunasikia kundi lingine. Wale watu, sikia, Yesu alipoanza kuwafundisha maneno magumu, Biblia inasema wote wakamwacha Yesu. Lebo umalize ile na tunamaliza leo kipindi chetu cha leo. 60 mstari wa 6 tu, sura ya 6 mstari wa 67 na 68.
Inasema hivi: Jésus donc dit aux 12, et vous, ne voulez-vous pas aussi vous en aller? Simon Pierre lui répondit, Seigneur, à qui irons-nous? Tu as les paroles de la vie éternelle. Amen.
Amen. Basi Yesu akawaambia 12, nanyi munataka kuondoka vile? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, tutakwenda kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Amen.
Kumbe mu kanisa ya Yesu namo mulikuwa kafuyo. Ye haiko mtu mmoja mwenye alitokaka wote. Akabakia na ngapi? 12. Alikuwa na watu wengi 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 wengi. Wote walimwacha. Wote walimwacha. Na wakati ameona wamemwacha, usome ile sura yote utasikia walimwacha. Aseme kama tungesoma pale juu, anasema kwamba watu wakasema haya maneno hatuwezi kuyaweza. Kwa sababu 66, kwa sababu ya maneno haya wengi katika wanafunzi wake, hawako watu wengine. Inasema wengi katika wanafunzi wake wakarudi nyuma, wala hawakutembea tena pamoja naye. Yesu walimuacha. Wale watu walimfuata Yesu kwa ajili ya faida, walimfuata Yesu kwa ajili ya vyeo, walimfuata Yesu kwa sababu walijua kwamba tukitembea na huyu tutakuwa watu wa ministre pamoja naye wakati tutawala, tutakuwa tunakula kila siku. Lakini waliona maneno ya Yesu yanaanza kuwa mengine. Biblia inasema wakamuacha, akaenda kujiretrouver, anabakia na ngapi? 12. Sasa ndipo akageukia yale 12. Akasema, wapendwa, na ninyi hamutakwenda, na ninyi hamutaniacha. Petro anasema hivi, tukuache twende kwa nani? Petro amegundua kuna kitu cha ajabu na kenye kinaacha Petro hatoke na wale wengine, anasema wewe unayo maneno ya uzima. Wapendwa, tukutane katika kanisa kwa ajili ya neno la Yesu. Tunapolikubali na kumfuata, Bwana atatubadilisha, naye atakaa pamoja na sisi, na sisi tutakuwa watu wengine. Na usiogope ukiwa neno la Mungu umelikubali mama. Yawezekana foyer yako haiendeki, yawezekana Bwana anakusumbua sana, au ni bibi mwenyewe anakusumbua, anawezekana ni dada yuko hapa, lakini katika jamaa wanamtesa. Mimi nakumbuka tulichunga kijana mmoja alifukuzwa kwao, nafikiri ilikuwa kama miaka mingapi, alifukuzwa kwa sababu tu ya Yesu, tukabakia na yeye. Na watu wengi wanateseka hivi. Usiogope kama ni kwa ajili ya Yesu. Neno la Yesu umelikubali ndani yako, kaa na Yesu, kwa sababu yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye mwenye mamlaka. Unapomkubali, unapokaa pamoja na Yesu, usiogope. Yesu atakupigania, Yesu atasimama pamoja na wewe, na ushindi utakuwa pamoja nawe. Bwana atubariki, amen. Wapendwa, hili ni neno ambalo kwa mkutano, na alikuwa ni ndugu mmoja mzungu kutoka Ulaya aliyekuja, mjumbe mwenyewe alitoka huko Göteborg, aliyekuwa anawakilisha Sweden yote katika ile mkutano, akatuambia, wapendwa, kitu cha maana kwa ninyi wa Afrika, kwa ninyi, kwa kila mtu, kwa kila jamaa, kwa kila nyumba, verifie munyumba mnaporudia nyumbani, we na mama, uliza mama, eske kweli umekutana Yesu na kushika neno lake? Anawezekana ni papa mwenyewe uko naye. Ule papa verifie eske kweli amekutana Yesu na Yesu ameshika neno lake. Likiwa neno la Yesu liko ndani yenu, ne vous en faites pas. Mupitie krize, mufukuzwe munyumba, mulale njara, dada ukose bwana, ukose bibi, ukose hiki na hiki, shikamana na Yesu. Un jour utaona Mungu mkono wake utainuka juu yako na atakuinua. Ni kwa sababu ya hiyo mbele tunaomba Mungu. Unaweza kuwa uko hapa na unasikia kwamba Yesu unamshika mwatie mwatie, unamfuata, lakini kweli hujajitoa kwa Yesu. Leo Yesu anataka ujitoe kwake. Tumeona Sauli, huyu Paulo alimtumika, alikuwa anafikiri kwamba ni Mungu anatumikia, kumbe na yuko anawinda Mungu, kumbe yuko anatesa Mungu. Mpendwa, yawezekana siku nyingi unaweza kuwa kama vile unamtumika Mungu, kumbe unamtumika kwa mambo, kwa faida nyingine. Lakini leo Yesu anataka, anabisha mlango wa roho yako. Katika Ufunuo sura yake ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama ninasimama mlangoni ninabisha. Dada uko hapa, mama uko hapa, umemwamini Yesu namna gani? Kuna mama anaweza kuamini Yesu kwa sababu Bwana amemuoblige, lakini peke yake hataki. Au ni kijana au ni dada, kwa sababu wazazi wanamsukuma. Hapana, Yesu umwamini Neno lake la kweli likae ndani yako. Ukifanya hivyo, Yesu atakubariki. Na ikiwa mmoja yuko hapa, labda unasikia kwamba Yesu hayuko sawa sawa ndani yako, umemwamini lakini hajakaa sawa sawa, leo ni siku ambayo Yesu anataka aingie kwako. Amini neno lake, kwa sababu kitu kinachoonyesha kwamba Yesu hakai sawa sawa ndani yako, dhambi zile unazozifanya. Kuna Wakristo tuko nao hapa bado wanafuta bangi na wanafuta tumbaku. Uko peke yako kunyumba kuchumba chako unafuta, unaangalia eske hakuna Wakristo hapa hivi na hivi na hivi. Mpendwa, umejificha siku nyingi sana, na hii ni sauti ya Mungu kwako. Anataka leo ukutane na yeye sawa sawa, ukuwe mtu mwingine. Dada, uko nasema uko célibataire, lakini hili juma ulikuwa na wanaume ngapi? Uko célibataire na unatembea na wanaume. Mpendwa, Yesu anataka ungelibadilika leo, upate kuwa mmoja wa wanafunzi wake, uwe katika wale wenye Petro alisema twende kwa nani? Kwa maana Yesu anayo maneno ya uzima. Tunataka kuomba Mungu. Kama yuko mmoja wetu hapa, ni wakati wa kuomba. Uko hapa mpendwa, usimame tuombe Mungu pamoja. Ni sauti yako hii. Mimi siwezi kujua kukueleza, lakini Mungu ameeleza yote katika roho yako. Na lile lenyewe unasikia saa hii ni Yesu ndiye anasema na wewe. Ungelisimama tuombe Mungu pamoja. Yuko mmoja?